Rayvanny ameweza kuweka wazi kilichomfanya Mac Voice kuwa silent for more than 2 years pale Next Level Music. Tunamjua Mac Voice ndio msanii wa kwanza kuweza kusainiwa chini ya record label hiyo, na sasa hivi Rayvanny pia anaandaa msanii mwingine kuweza kumsign pale, ambayo anytime anaweza kuja na album mpya pale. So Rayvanny ameweza kusema wazi kwamba Mac Voice ameweza kunyamaza kwa sababu ya kiburi ambaye amekuwa nayo. Amekuwa ni msanii ambaye afuati sheria za lebo, na akiambiwa hii anafanya hii. Unamstukia ako kwenye klabu anapiga show, management haijui. Unamstukia ako kwingine anapiga show, management haijui. Unashtukia ako pahali ambapo hastahili kuwa kwa wakati ambapo haifai. So hiyo kitendo iliweza kumkasirisha Rayvanny na Rayvanny akaamua kukaa silent kuhusu hiyo jambo na kutoiongelea completely na akaweza kunyamaza kwenye issue ya Mac Voice na akaweza kusema Mac Voice ni msanii mkubwa na ameweza kumuona kwenye internet na akamuona kwenye nchi tofauti tofauti akiwa ametengenezewa mpaka bana kuonyesha ni msanii mkubwa. So alifaa tu kuweza kufanyiwa shows na kuweza kutembezwa kwa kila nchi akifanyiwa interview na kadhalika, na angeweza kuwa msanii mkubwa wa level nyingine mpaka sasa hivi. So management iliweza si Rayvanny aweze kumutoa kwenye contract na kumtoa Next Level Music, lakini Rayvanny alikataa, akasema wakati kijana kiburi itarudi chini, anaweza akakuja akafanya recordings zake na akaingia chini ya mwongozo wa hiyo lebo. So mpaka sasa hivi Mac Voice ako silent, hakuna wimbo yake yoyote ambayo ameweza kutoa, hakuna chochote ambacho ameweza kutoa for more than 3 years if I'm not wrong. So mpaka sasa hivi tunamsubiria Mac Voice, pengine atarudi chini kulingana na venye Rayvanny alisema kwamba studio iko open anytime, anaweza kuja na aketi chini na management na waweze kutengeneza, hata kama ni album, hata kama ni video aina gani, wataweza kufanya shooting na kadhalika. Lakini hiyo maoni ya yeye kuweza kujifanya mjuaji na kuweza kwenda against management ndio Rayvanny haipendi na hakufurahishwa nacho. So what do you think about that?